Hello guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare. Usio guys, anyway, siku ya jana ni siku ambayo imetrendi sana baada ya Paula na Kajala mama yake kufungua show yao kuizindua ambayo inaitwa Behind the Glam. Na katika show hiyo ambayo itaonyesha maisha yao halisi, mambo mengi sana Kajala aliweza kufunguka, ikiwa kukubali kwamba ni kweli Harmonize aliwahi kumtumia mwanae picha au video za utupu, lakini kama haitoshi akajutia sana kitendo cha kuamua kumsamehe na kurudiana naye, hili hali mwanae Paula alikuwa hajakubaliana na kitendo hicho. Na kama haitoshi ndugu zake pia Kajala walikuwa wakubaliani kabisa, lakini na wenyewe wameongea kwenye interview hiyo, kama mmeangalia episode ya kwanza jana kwenye show ya Zamaradi. Kwa hiyo ndugu zake pia wameongea kwamba hawakubaliana na kitendo alichowafanyia Harmonize kwa sababu alimpeleka jela Paula na Kajala waliwekwa selo nafikiria siku ngapi, baadhi ya siku nafikiri. Kwa hiyo Paula mwenyewe akasema kwamba mtu kama huyu hawezi kumpenda au kumkubali, umeona, yes. Lakini kitu ambacho kimevutia watu wengi ni kitendo cha hii show kuanzishwa na Kajala kuongea mambo mengi, yani kuweka wazi. Kwa hiyo watu wengi wamempongeza sana Kajala. Tuisikie kwanza show yenyewe kidogo.
Yaani sina cha kufanya. Mtu ambaye unanielewa ni wewe peke yako, ndio maana nakwambia sorry.
Yes guys, kwa hiyo nitakwenda kusoma baadhi ya comment za watu wakimpongeza sana Kajala na mwanae, tusikie.
Paula kuna kipindi alikunywa sumu, alitaka kujiua na hamna mtu anajua.
Nadhani watu wa nje wanahisi sisi hatuna mipaka.
Yaani naona kabisa kwamba nilijali mapenzi kuliko mtoto wangu.
Yes guys, kama mlivyosikia mwenyewe anasema kwamba alijali sana mapenzi kuliko mtoto wake, lakini pia anasema mwanae kuna kipindi alitaka anywe sumu, kitu ambacho kimewasurprise watu wengi, na watu wengi wametokea kama kumkubali sasa Kajala baada ya kufunguka. Yes guys, tukasome baadhi ya comment. Mwingine akasema after keeping up with Kardashian kuna hii sasa Behind the Glam. Jana nilikuwa natamani iendelee tu isiishe. Mwingine akasema Dazama tunaiomba na sisi pia DSTV please. Mwingine akasema bravo Kajala and Paula, huyu Miriam Odemba. Mwingine hii kitu ni fire. Mwingine akasema maji yakishamwagika yazoleki, ukivua utu wako na thamani yako irudisha au kuipandisha ni kazi ya ziada sana. Jamani waga mnatuoneaga watu wa DSTV. Anyway, dada za Maladi wengine tunatumia DSTV. Sema mbona nimetoka machozi na mimi da. Si kwa Paula kujiua kisa yule Hamo, oho nimeumia sana. Wengine wakasema sisi tusio nje ya Tanzania tunaangalia wapi? Anyway, msema in short it was amazing moment. Yes guys, kwa hiyo kama mnavyoona comment nyingi ni comment nzuri na wamependa show na wanatamani iendelee, wanatamani ingeongezeka muda wengine. Anyway guys, wewe una maoni gani basi kutokana na hii show? Comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, au sio guys?